Sempeho Siafu, nafanya kazi na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, na kwa hapa mimi ndio mratibu wa programu ya IPOSA Tanzania. Tunawakaribisha watu mbalimbali kuja kuona programu ya IPOSA ambayo imeanzishwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa ufadhili wa UNICEF, the way ambavyo inajengea uwezo vijana ambao wapo nje ya shule kuweza kupata stadi za kisomo, stadi za ujasiriamali, stadi za ufundi wa awali na stadi za maisha. Vijana hawa ambao wako kule mitaani tunawarejesha kwenye vituo vya mafunzo, tunaviita shule za msingi na ufundi zile, ambao ni programu ya serikali. Wanakaa kwa muda wa miezi 3 mpaka miezi 20. Wanajifunza wasijua kusoma na kuandika, tunawafundisha kusoma na kuandika. Wenye kujua kusoma na kuandika wanaanza kujifunza stadi mbalimbali ambazo wao wenyewe wanaamua. Kwa uamuzi wa nini asome, hatumamulii sisi. Yeye anaamua mwenyewe kujifunza kile ambacho anaona kinamfaa kwenye maisha yake. Na nia kubwa wakati wakiwa wanajifunza, tunaanzisha vitu tunaita IPOSA Empowerment Clubs, yani vikundi vya vijana hawa kulingana na nini wanafanya. Kwa hiyo kuna vikundi kwa ajili ya vijana wanaofanya mambo ya IT, kuna vikundi kwa ajili ya waashi, kuna vikundi kwa ajili ya carpenters, kuna vikundi kwa ajili ya mafundi umeme unaona, na kwa vikundi vyao mle wanabuni vitu mbalimbali. Na mpaka sasa tunaona kuna vikundi kwa mfano kama vya tailoring wameshatengeneza kiwanda chao cha kwanza Mbarali, na kikundi cha welding na cha carpentry tayari wanatengeneza kiwanda chao muda huu Kasulu Kigoma. Kwa maono ambayo tunao kwenye program ya IPOSA ni kuibua viwanda vidogo vidogo vinavyotokana na vijana ambao walikosa fursa ya shule hapo mwanzoni.
Labda pengine swala la ajira ni changamoto pengine duniani kama sio Tanzania. Tunataka kujua mmewafikia vijana kwa kiwango gani kulingana na kadiri ambavyo mlivyokuwa mmejiwekea na mwitikio wa vijana upoje?
Yes, programu hii ndio inatoa bachi ya kwanza wanafunzi. Kwa sasa tuliweza kusajili wanafunzi 12,000 kwenye mkoa wa Kigoma, Tabora, Dodoma, Dar es Salaam, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na baadaye tukagusa mkoa wa Rukwa. Kwa vijana 12,000, ile nimesema ile lengo la kuwaweka kwenye vikundi vyao mle ni kusudi wasiwe na mawazo, tunawafundisha kwenye ujasiriamali wasiwe na mawazo ya kuajiriwa. Wanasoma na wanabuni vitu vyao na wanaanza kuzalisha. Kwa hiyo muda huu kuna kikundi kimojawapo ambacho kipo Kigoma, muda huu tayari kinatenda milioni 100 karibia 30 na ngapi. Kwanza ukaona vijana hawezi kuomba kazi tena, badala yake wataajiri wahasibu hawa. Kwa hiyo nia yetu tunataka kuonyesha dunia kwamba vijana waliokosa fursa ya shule wana uwezo wa kurejeshwa shuleni, wakafundishwa na wakawa na uwezo wa kujitegemea wao wenyewe bila kuwa na elimu ya juu vile vile.
Kundi la vijana ambao hawakupata fursa ya kwenda kusoma ni kundi ambalo linaonekana hawawezi wakaleta mageuzi katika sekta ambazo ni rasmi. Kwako hili unalizungumziaje ukilinganisha na uwezo wa vijana ambao umewaona hawakupata nafasi ya kwenda shule, lakini kupitia elimu hizi za watu wazima wamepata fursa hiyo?
Mnaweza mkashangaa wenyewe kuingia ndani kuona kijana wa darasa la 6 anaweza kutengeneza mfumo ambao unaweza kuongoza mtu asiyeona na asiyesikia. Unaona kijana wa shule ya msingi anaweza kutengeneza mfumo wa alarm unaoweza kukupa taarifa kwa message popote pale ulipo kama umevamiwa. Tumeona vijana wametengeneza mifumo ya rada, mifumo ya kubeba mizigo, automated system. Mimi nilishangaa kuona kijana wa nje ya shule anaweza ku write code, kufanya kodi, kucheza mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni kwamba hakuna ujuzi ambao haufundishiki kwa vijana ambao wako nje ya shule. Kwa hiyo tumeanza kazi hivi na nia yetu ni kuishangaza dunia kwa kweli. Tanzania ioneshe kwamba vijana wote ambao mfumo wa shule haukuweza kuwabeba kwa sababu mbalimbali vile vile bado wana fursa vile vile ya kurejea shuleni na kujengewa uwezo. Na mjue ndio wizara yenu ya elimu ambayo taasisi ya elimu watu wazima iko huko, ambayo inasaidia programu hizi kuendeshwa ili kusaidia kupunguza tatizo la ajira kwa vijana. Kwa hawa tunaowaandaa hawa sio waomba kazi, hawa ni waajiri.
Shukrani sana. Labda wito wako.
Wito wangu ni kwa mikoa hii ambayo nimeitaja, vijana ambao wako mitaani wajitokeze. Badala ya kupambana na panyarodi, jamii isaidie wale vijana ambao wako mitaani kuwarejesha kwenye vituo vya mafunzo. Wajifunze, wanapokuwa na ujuzi tayari unapunguza kundi kubwa la vijana ambao bila hivyo wangelikuwa vijana walioleta usumbufu kwenye jamii yetu.
Labda swali hili la mwisho kabisa, tungependa kujua vijana ambao hawapo kwenye mfumo wa elimu rasmi wanataka kutamani kujiunga na ninyi, wanawapataje pengine? Maana inasemekana kwamba kuna mpaka kuwafikia kuna changamoto.
Ni rahisi sana kwenye mikoa hiyo niliyoitaja, programu hizi zinaendeshwa kule kwenye idara za elimu ya watu wazima kwa halmashauri husika. Kwa Kwa kama mtu yupo Kigoma, yupo Tabora, yupo Mbeya, Songwe, yupo Njombe, yupo Dar es Salaam, yupo Dodoma hapa, anaweza kwenda kwenye ofisi ya elimu pale. Kuna idara ambayo ina mtu anaitwa afisa elimu watu wazima. Pale atapokelewa na kuoneshwa wapi vituo vya mafunzo vipo kwenye halmashauri husika. Lakini kama mtu yupo Dar es Salaam, ana uwezo wa kutembelea taasisi ya elimu watu wazima kwenye website yake, akapiga simu zilizopo pale, ama kuja ofisini atapata maelezo ya namna gani anaweza akasaidiwa kujiunga na programu hii. Na ni programu ya bure, ulipii. Serikali yenu imetoa fund kwa ajili ya kusaidia vijana hao.
Asante. Mimi naitwa Felician Ferdinand, ni afisa elimu watu wazima na mratibu wa IPOSA halmashauri ya mji Kasulu. Kwa ufupi tu, programu hii ya IPOSA inalenga vijana walioko nje ya mfumo rasmi waweze kupata ujuzi wa kuweza kuwasaidia kuendesha maisha yao. UNICEF kama UNICEF, nafasi yao kwetu wametusaidia mambo kadhaa kwa kushirikiana na serikali, ikiwemo uwezeshwaji wa kifedha ili kuweza kutoa mafunzo kwa walimu wanaofundisha vijana, lakini pia kwa ajili ya kununua practical material ili vijana waweze kufanya practical. Sambamba na hilo pia UNICEF wameweza kutuletea vifaa kwa fani mbalimbali zilizo kwenye vituo, ambapo kuna fani nyingi tu kwenye program za IPOSA ikiwemo useremala, uwashi, ushonaji, masuala ya umeme, IT kama mnavyoona baadhi ya bidhaa kwenye banda letu. Lakini pia wamekuwa wakitusaidia kujengea uwezo viongozi kwenye ngazi mbalimbali za kielimu kwa ajili ya kuweza kufanya monitoring kwenye program nzima ya IPOSA. Lakini jambo jingine ni kuweza kuwajengea vijana uwezo na kuwaundia vikundi ili waweze kukopesheka kwenye ile 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Mfano mzuri kwa halmashauri ya mji Kasulu, tumeanza kuwainua vijana, kuna kikundi kimekopeshwa takriban milioni 110 na sasa hivi wako wanaendelea na ujenzi wa woodwork factory kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ya misitu na chuma. Tunatarajia ndani ya mwezi wa 7 kiwanda kinaweza kikaanza kazi. Kwa hiyo programu hii inasaidia sana vijana ambao hawana nafasi ya kuendelea na shule au ngazi yote ya kielimu. Kupitia programu anagharamiwa gharama zote za kujifunza. Yeye kazi yake ni kuja kituoni kupata mafunzo, basi akishapata ujuzi unaenda kumsaidia katika maisha yake.
Mpaka sasa hivi mna vijana wangapi ambao tayari mnaendelea kuendelesha na mmewezesha?
Kwa halmashauri ya mji, nikitolea mfano kwenye halmashauri ya mji tu Kasulu, tuna takriban vijana 900 na waliokwisha kunufaika kupitia programu, lakini wanaoendelea na mafunzo sasa hivi nina vijana 133 kwa mwaka huu wa mafunzo ambao tumewasajili mwezi wa kwanza, ambapo wavulana tunao takriban 107, wasichana 26. Kwa hiyo tunaendelea na uhamasishaji kuwaita vijana watambue uwepo wa programu hii, fursa hii katika mikoa inayotekeleza programu, basi waweze kufika pale na kupata mafunzo. Kama tunavyofahamu, baadhi ya taasisi hawezi kwenda bila kuwa na ada, lakini kwenye programu huku ananufaika kusoma bure kwa kugharamiwa gharama za mafunzo na wadau pamoja na serikali.
Labda pengine unawaambiaje wadau ambao wanaotembelea katika maonyesho haya ya ubunifu?
Ya kikubwa tu, kwa sababu ufundi kama ufundi naweza nikasema hauhitaji siasa, unahitaji kutenda zaidi. Kwa hiyo niombe tu wadau wanaotembelea kwenye maonyesho yao kwenye banda letu, programu hii ya IPOSA inahitaji uwezeshaji mkubwa. Serikali peke yake na mdau tuliye naye sasa hivi ambaye tunaendelea naye UNICEF, kuna vitu vingi wanaweza wakaja kuona ni gaps zipi ambazo zipo kwenye program, wakaona namna gani ya kuboresha ili tukaiendesha program kwa ufanisi zaidi na kwa kiwango cha hali ya juu, ili tuweze kutengeneza vijana wanaweza kusaidia kwenye Tanzania yetu ya viwanda.